Touching every heart. I worship you. I worship you. You are here, healing every heart. I worship you. I worship you. You are here, walking in this place. I worship you. I worship you. You are here, moving in this place. I worship you. I worship you. Hey, hey, hey.
Tunakupa sifa Mfalme, tunakupa heshima na utukufu. Asante kwa muda mzuri umetupatia Bwana. Asante kwa wiki yenye kibali, wiki ya muujiza. Asante kwa ajili ya kila mmoja Bwana. Tunaomba utuhudumie, tunaomba utusaidie. Asante kwa malaika wako na uwepo wako, katika jina la Yesu Kristo. We make a miracle, promise keep, light in the darkness. My God, that is who you are. Simama chote mwabudu Bwana.
Ya Mungu. Karibu sana. Nakupenda sana.
Amen.
Wewe ni mtu wa muhimu sana. Tena ni mtu wa baraka. Pia kwa hii kanisa uwaga hatuji tu kwa hasara. Pia watu wanakuja kwa hii kanisa ni watu tunaojitambua. Tena watu, naomba maiki yangu isisumbuliwe tena. Tena watu tunaojielewa.
Oh, yes.
Mgeukie jirani yako mwambie sisi ni watu, we are people of class.
We are people of class.
Mwambie, mgeukie vizuri. Mwambie vizuri, mwambie vizuri.
We are people. We are people of class.
I say yeah, geuka, we are people of class. We believe it.
Yeah.
We take it.
Yeah.
We partake.
Yeah.
We run. We survive. Yuko kwenye wakati mgumu sana. Lakini nilipokuwa naomba baadaye kidogo tena nikakupigia, si ni kweli? Nikakwambia ulishawahi ungua we ndani na hao watoto? Roho hii imetembea mpaka tena kumfuata kijana akiwa mkubwa. Hii ni roho ya mauti. Kijana wako hatakufa. Naomba tumchangie nauli aende akamfuate mtoto wake. Naomba pesa kidogo tumchangie nauli. Hata ukitoa kidogo mimi nitaongezea. Naomba kimbia mara moja. Yuko wakati mgumu sana, nataka aende nyumbani. Nataka nimwombee aende ajiandae amfuate mtoto wake Dar es Salaam. Mungu akubariki mwanangu. Mungu akubariki. Mungu akubariki mwanangu. Ubarikiwe sana. Ni wakati mgumu mno. Mtoto wake wa kiume, mnamkumbuka yule kijana? Ameungua yeye na mke wake, lakini huyu kijana yuko hali mbaya sana. Lakini naamini Mungu wangu anaenda kumtoa kwenye mateso haya. Mungu aliponye tumbo la mwanamke huyu. Najua litakuwa linaugua sana sana. Mungu akubariki. Mungu akubariki sana, akubariki sana. Mungu ailinde familia yako. Aiepushe na roho za Jezebel, Jezebel spirit. Hii roho hii inafuatilia Mungu. Lakini sitaki tunafanya mambo makubwa afu unakuwa bado uko vile vile. Mungu akasema na mimi, akaniambia mwanangu, watu hawa wanatakiwa wakonverse, wamwambie kabisa Farao, mimi si wako tena. Siko tena kwako. Siko tena kwa magonjwa. Siko tena kwa madeni. Kataa. Siko tena kwa shida, siko tena kwa masikini, siko tena kwa kuonewa. Mimi nimebarikiwa.
Ndio. Yes.
Mimi ni tajiri.
Ndio.
Mimi nimeinuliwa.
Ndio.
Mimi nimeolewa.
Ndio.
Nilichoambiwa useme.
Yes.
Kwa kuwa nitakuwa nikikutabiria.
Yes.
Hivyo inabidi Ijumaa tuingie kwenye maombi ya kusema siko tena Misri.
Yes.
Utaacha kula usiku. Kula mchana mwisho saa 6 saa 7. Usizidishe hapo. Na usivimbiwe. Sawa? Usile tena hapo kuanzia hapo 7 usile mpaka kesho. Wala usinywe maji. Tutaonana hapa mkesha kuanzia saa 3. Tutakuwa tukiomba, inaitwa night prayer.
Yes.
Night prayer and night miracles.
Prayer. Yes.
Night prayer and night miracles. Usiku wa maombi, usiku wa miujiza.
Ndio.
Ai. Ndio kazi nitakuwa nafanya, si usiku wa mahubiri tu, tunaelewana vizuri na unifuatilie.
Yes.
Usiku wa maombi, usiku wa miujiza.
Yes.
Kama unatamani miujiza na maombi, njoo. Saa 3 tukutane hapa. Lini? Ijumaa. Bila kufanyaje? Kupiga shonga. Ausemi mwingine amina maana utaki. Tukimaliza maombi hayo, mkesha huo, najua tutaanza saa 3 ila mimi kumaliza sijui. Lakini tutaanza saa 3.
Yes.
Maana wewe aga, wewe aga tu kwamba saa 3 tunaanza ila kumaliza. Baada ya kumaliza maombi hayo, tukiingia Jumapili kufagia hutabaki kama ulivyo.
Napokea kwa jina la Yesu.
Kisha nitakuletea programu zingine ambazo Bwana ameniambia nizifanye kwa ajili yako.
Yes.
Nini Bwana ananipatia? Nahitaji kanisa lifunguliwe.
Yes.
Kwa hiyo kauli mbiu yako ni kwamba siko tena kwa Farao, siko tena kwenye madeni, siko hata kama mtu akikudai wewe sema tu mimi siko.
Sipo.
Najua Bwana ananilipa. My God is a provider. Najua Bwana ananitendea. Najua Bwana anaenda kunilipia. Najua Bwana anaenda kuniponya. Najua Bwana, yaani ni utakuwa ni usiku wa kutabiri, wa kutabiri, wa kutabiri, wa kutabiri, wa kutabiri. Ulishaomba kwa kutabiri? Ah?
Hapana.
Sasa siku utafanya.
Pokea kwa jina.
Utajitabiria mwenyewe.
Yes.
Na mimi nikiwa hapa.
Yes.
Wangapi wanafurahia maombi haya?
Yes.
Yes.
Hivyo Ijumaa hapa. Jumamosi hatutakuja. Kwa nini kututangazia Jumapili? Hata mimi Jumapili hakuniambia.
Yes.
Hapa kuna 4G. Kwa hiyo inategemea 4G hiyo ukisimama wapi. Kwa sababu ni huduma ya kinabii, ukisikia ibada wewe wangu unakuja.
Yes.
Sawa eh?
Amen.
Kwa nini Jumapili sijatangaza? Hata Jumapili mimi hakusema. Kaniambia sasa. Kwa kuwa ameniambia na mimi nimeleta kwako. Ijumaa ni nini? Maombi. Siko tena wapi? Misri. Siko tena wapi?
Misri.
Patie Yesu makofi mazuri. Fungua Biblia yako. Running to the vision or the learning vision. The learning vision, mbio kwa maono. Mbio kwa maono. Maono ninaenda kuyasema si maono ya kuota ndoto. Maono ninaenda kuyasema si maono ya kufikiri fikiri au ya kuhisi. Maono ambayo nitakuwa na kukufundisha leo na kesho ni maono ya kukutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Ni maono ya kutoka. Kumbuka tunaingia Disemba. Kwa hiyo tuko katika kutoka. Ili uweze kutoka, unatakiwa ukimbilie kwenye maono. Ili ukimbilie kwenye maono, lazima utoke upande huu uingie upande huu. Ili utoke upande huu, unahitaji kuwa na speed. Kwa maana nyingine, wewe unaandika, andika anointing speed. Aha. So this is international. Unatakiwa kuwa na spidi. Hivyo nimekuja leo nimfungie mtu spidi kwa miguu. Nikikufunga spidi utatembea kwenye maono yangu. Huwa unataka au hutaki, mimi nitakupeleka. Unanielewa au unielewa, utaingia kwenye maono yangu. Maono yangu ni kumbariki mtu. Maono yangu ni kumfanya mtu akaheshimika. Maono yangu ni kumfanya mtu akawa na jina lenye heshima. Maono ambayo Mungu ameniitia ni kukufanya usiwe na kazi ukapata kazi. Nikikufanya usiwe na elimu ukapokea elimu.
Ndio.
Nikikufanya usiwe na ndoa historia yako ikabadilishwa.
Ndio.
Nikikufanya usiwe na biashara ukamiliki biashara.
Ndio.
Ingia kwenye maono ya mamangu.
Naingia.
Ukiingia kwenye maono yangu, jirani zako watakushangaa, familia yako itakushangaa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ili uweze kuingia kwenye maono yangu, unahitaji spidi.
Aha. Yeah. Yes.
Ili Disemba tuweze kuvuka wote, unahitaji spidi.
Ndio. Napokea kwa jina la Yesu.
Sasa spidi ni hii, hata wewe uliyekaa hapo huna spidi. Wenzao wamesimama wanasema tu. Umeona jinsi gani nahitaji kuweka spidi? Spidi kwa kila kitu.
Yes.
Spidi kwa ndoa, spidi kwa kazi, spidi kwa elimu.
Ndio. Ndio.
Usiye na ada pokea ada.
Napokea.
Usiye na watoto pokea watoto.
Napokea.
Spidi kwa huduma, spidi kwa uimbaji, spidi kwa maombi, spidi kwa kutabiri.
Ndio. Ya. Napokea kwa jina la Yesu.
Yohana Mtakatifu, maono yenye mbio. Lazima tuingie kwenye mbio. Yaani hapa sasa ni kukimbia. Umekaa mahali wanaabudu Mungu asemi, kimbia. Umekaa mahali Mungu wa furniture, kimbia. Yaani hapa bila aibu wewe kimbia. Unahitaji usalama saa hizi ni kukimbia tu.
Ndio.
Sema nakimbia.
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 Nakimbia kwa wafu.
Nakimbia.
Nakimbia kwenye madeni.
Nakimbia.
Nakimbia kwa wenye aibu.
Nakimbia.
Nakimbia kwa Mungu asiyesema.
Nakimbia.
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 I am running.
Nakimbia.
I am running.
I'm running.
I am running.
I'm running.
I am running.
I'm running.
If you are not here, you shout fire, fire, fire.
Fire, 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 fire. Yes.
Yes.
Fire, fire na wasalimia.
Amen.
Yohana 20, sura 20.
Yohana sura 20.
Sura 20, anza mstari wa kwanza.
Biblia inasema ya kwamba hata siku ya kwanza ya juma Mariamu Magdalene alikwenda kaburini alfajiri, Kungali giza bado, akaliona lile jiwe limeondolewa kaburini. Basi akaenda mbio, akafika mbio mbio.
Akaenda akaenda hata siku ya kwanza. Oh, ngoja nitumie hii basi. Hata siku ya kwanza ya juma Mary Magdalena alikwenda kaburini alfajiri kuangalia giza bado, akaliona lile jiwe limeondolewa kaburini. Basi akaenda mbio. Alipokuta jiwe limeondolewa, akaenda mbio. Tuendelee msomaji.
Akasema basi akaenda mbio akafika kwa Simoni Petro na kwa yule mwanafunzi mwingine ambaye Yesu alimpenda, akawaambia, wamemwondoa Bwana kaburini.
Akafika kwa Simon, unayeandika andika. A, alifika kwa Simon. Mary Magdalena alifika kwa Simon. B, akafika kwa nani?
Kwa yule mwanafunzi ambaye Yesu
Yule mwanafunzi ambaye Yesu alifanyaje?
alimpenda sana, alimpenda.
Ambaye Yesu alifanyaje? Nisogezee feni pale maana inaniharibia daftari. Tuendelee msomaji.
Anasema akawaambia, wamemwondoa Bwana kaburini, wala hatujui walikomweka. Basi Petro akatoka na yule mwanafunzi mwingine, wakashika njia kwenda kaburini. Wakaenda mbio wote wawili, na yule mwanafunzi
Hawa tena wakaenda
mbio.
Ndio.
Ina maana wanaenda kushangaa kilichosogeza jiwe, wanaenda kutaka kuamini kilichosogeza.
Jiwe. Yes. Jiwe.
Unapoenda kuangalia mahali penye mabadiliko, unahitaji kuwa na spidi.
Ndio. Yes.
Unapohitaji kuja PMIC, unahitaji kupokea speed.
Yes.
Ndio.
Unapohitaji kukaa kwenye madhabahu yangu, pointi ya kwanza kuwa na spidi.
Yes.
Oh, sijui nani ametumia maji akapona, njoo mbio. Njoo.
Ndio.
Inasema na yule mwanafunzi mwingine akaenda mbio upesi kuliko Petro, akawa wa kwanza kufika kaburini.
Andika, huyu aliyempenda Yesu alimzidi Petro. Ni vipengele muhimu sana kwenye Bible study, nataka kukusaidia.
Mstari wa 5. Akainama na kuchungulia, akaona vitambaa vya sanda vimelala, lakini hakuingia.
Lakini hakuingia.
Basi akaja Simoni Petro, akaingia ndani ya kaburi, akavitazama vitambaa vilivyolala na ile leso iliyokuwako kichwani pake haikulala pamoja na vitambaa, bali imezongwazongwa mbali mahali pa peke yake.
Akaja Simoni Petro akaingia ndani ya kaburi.
Basi ndipo alipoingia naye yule mwanafunzi mwingine aliyekuwa wa kwanza kufika kaburini, akaona na kuamini.
Na kuamini.
Kwa maana hawajalifahamu bado andiko
Hawajalifahamu bado andiko.
ya kwamba imempasa kufufuka.
Imempasa adui yako au rafiki yako.
Kufufuka.
Ninapoongelea kwa habari ya spidi, nitakuwa nakusaidia kwa habari ya watu ulionao. Awe ni baba yako, ni mama yako, ni rafiki, hajafahamu bado kwamba una ufufuo sasa hivi.
Yes. Ndio. Yes.
Hawa ni marafiki, tena ni rafiki wa Yesu, tena si rafiki, ni wanafunzi. Ni wanafunzi wa Yesu. Petro, Yohana, wanafunzi wote 12. Yesu akiwa duniani anatenda kazi, anatenda kazi ya huduma kama vile ambavyo Baba alimtuma kwa ajili ya kuja kutukomboa, kwa ajili ya kuja kutusaidia. Kwa nini leo ninasema siogopi magonjwa, siwezi kushikwa na virus, siwezi kushikwa na
Ndio.
Fuata. Che, rafiki atakupigia makofi pale atakuona una pesa. Ndugu atakupenda ukifika na kuwasaidia kijijini. Kama unabisha, subiri ndugu yako aje Disemba. Utaona wamekaa hivi, yeye anasema baba wakati ni mdogo wako. Nasema hakuna mtu kunyang'anya nafasi yako. Nasema wanaenda kukuheshimisha. Jehova anaenda kukuheshimisha tena. Jehova anaenda kukusimamisha tena. Nimetumwa nitabirie wote. Kuja nitabirie wanaonielewa. Kuja nitabirie wote. Nasema Disemba hii hakuna atakayechukua position yako.
Kwa jina la Yesu.
Kilimanjaro itanisikia. Dunia nzima itanisikia. Watakusalimia kwa heshima dada. Watakusalimia kwa heshima. Nasema ninajitambulisha kwako. Jina langu naitwa Esther Bukuku. Nimekuja kukupatia heshima yako. Nimekuja kukupatia nafasi yako. Nimekuja kukupatia cheo chako. Receive somebody. Watu, humjui rafiki yako mpaka leo. Nitakusaidia. Unasema una rafiki wewe? Humjui. Wacha madhabahu rafiki yako. Nimekuja kufanya urafiki na mtu. Nimekuja kufanya urafiki na mtu.
Amen.
Nimekuja kufanya urafiki na mtu. Nitamtoa rafiki yako.
Yes.
Nitasimama na Jehova. Naenda kusimama kwenye maisha ya mtu. Naenda kusimama kwenye maisha yako dada. Naenda kusimama kwenye maisha yako baba. Nasema naenda kusimama kwenye afya yako. Jehova anaenda kusimama. Mungu anayenitumia anaenda kusimama. Nasema dada, waliokudharau watakutafuta. Waliokuwadharau ama watakuheshimu. Wacha nisimame kwenye maisha yako. Wacha nisimame kwenye maisha yako. Sikiliza nikwambie mpendwa. Rafiki atakuona mwema mama ukitembea juu ya bahari. Yesu. Yesu alipotembea juu ya bahari, Petro akasema nikufuate. Nikufuate. Kwa sababu alitembea juu ya bahari. Yesu alipozikemea dhoruba, wakasema wewe ni si mtu wa kawaida.
Yes.
Alipomfanya akapata samaki, akasema naondoka kwako. Wewe unatisha kama nini?
Yes.
Alipomwambia habari ya ufufuo, naweza kufufua kazi, naweza kufufua heshima, naweza kufufua ndoa. Hawakumuelewa. Hata wewe hawakuelewi dada. Hawakuelewi dada. Wacha niwaeleweshe jioni ya leo. Wacha niwaeleweshe maadui zako. Wacha niwaeleweshe ndugu zako. Nasema lazima ufufuke. Nasema lazima ufufuke. Nasema lazima ufufuke. Sijui nani amekusomea. Sijui nani amekucheka. Sijui nani amekudharau. Sijui nani amekufinyilia chini. Walimuona Yesu kwamba ni rafiki alipowapatia samaki, alipowapatia mikate, alipowapatia miujiza, alipomkausha mshipa wa damu, waliona huyu ni mtenda miujiza. Alipofanya tope na kumfanya Bartimayo kuona, wakaona ni mtenda muujiza. Lakini alipowaambia nitafufuka, walimwacha kaburini. Hawakumfuata kaburini. Hawakumfuata kaburini. Ndivyo umeachwa mama. Ukiwa na madeni wamekukimbia. Ukiwa umeachwa wamekukimbia. Ukiwa una pesa wamekukimbia. Kuna watu umekimbiwa na Bwana. Anasema sasa hivi sikuelewi. Kuna watu umekimbiwa na marafiki. Kuna watu hata baba yako hakutambui tena. Kuna watu hata mama yako hakutambui tena. Hata hoja zako hazisikilizwi. Tena wanakuambia neno linasema hekima ya masikini haisikilizwi. Jioni ya leo nakutangazia kama Jehova alivyofufuka, kama Jehova alivyofufuka, aliachwa mwenyewe kaburini, Bwana kamuinuliwa Helpa. Wamedistort. Una siku tatu unalia. Unalia nini? Siku tatu unalia. Siku tatu unakaa mwenyewe unalia. Kwa nini unalia?
Nalia kwa ajili ya vita katika ulimwengu.
Nimekuja utoke kwenye vita.
Yes.
Haya ndio machozi ninayoyasema.
Tipa, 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 major one.
Hautalia tena katika jina la Yesu. Simama. Simama dada hapa. Njoo nikuwekee mkono. Njoo.
Tena na muondoe huyo mnyama ndani kwako, hata karejee tena. Kuna mtoto mdogo namuona. Mtoto wa nani huyu? Mtoto mdogo namuona. Mtoto mdogo namuona. Mtoto mdogo namuona. Niko nikusaidie. Niko nikusaidie. Can I prophesy?
Prophesy, mama one.
Umekuwa ukinyonyesha mtoto kwenye ndoto. Ndio mtoto ninayemwona kwenye ndoto. Kweli si kweli?
Kweli.
Yeah. Yes.
Afya yako imeingia tatizo, unaumwa. Siwezi kusema kila kitu, niko nikufungue, siko niseme mambo ya mtu. Mtoto huyu alikuwa hataki manyonyo yako, wamekutumia sumu ya magonjwa, virus wabaya, lakini Bwana anaenda kukufungua dakika hii. Na kusubiri kwa ushuhuda dada, hautalia tena mwanamke, na mtoto hatatokea tena kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Wewe
Yeah. Yes.
sema help us.
Help us.
Help us. Yesu akainuliwa, help us. Imagine amefanya kazi na wanafunzi 12, mitume hao wanamjua kwa ishara na miujiza, wanamjua alipoponya wakoma, wanamjua alipobariki mtu, wanamjua alipotuliza dhoruba. Yamkini unanijua sana kwa miujiza, ila bado hujanijua vizuri. Nenda mwanangu. Fungu la 10, eh? Sawa. Baba, ibariki zaka hii. Nenda na mwanamke huyu arudi na ushuhuda. Tunakusubiri kwa ushuhuda. Nenda ufanikiwe mwanangu. Hii ni zaka, peleka pale.
Amen.